Kwa wale wapenda maendeleo ya kiuchumi, ya kijamii, hivi ulishawahi kujiuliza, je, ni lazima kumwambia kila mtu mipango yako ya maendeleo ya kiuchumi? Jibu ni kwamba hapana, na si busara hata kidogo. Mipango ya kiuchumi siku zote inahitaji utulivu, umakini na maamuzi yenye ushahidi. Na kusema mapema kwa watu wengi kunaweza kukuletea changamoto zisizo za lazima. Hili ni muhimu ukalikumbuka na kulielewa vizuri kabisa. Ni kwa sababu gani? Namba moja, mipango ya kiuchumi inahitaji siri ya kimkakati. Wengine wanasema strategic confidentiality. Mipango kama kuanzisha biashara, kununua ardhi, kuwekeza, kupanua kampuni au biashara, au kubadilisha muundo wa kifedha ni maswala yanayohitaji utulivu na usiri. Ukisema mapema kwa kila mtu, unaweza ukasababisha nini? Namba moja, ushindani wa mapema. Namba mbili, kupingwa. Namba tatu, kuibiwa mawazo. Yaani yale mawazo yako yanaibiwa, umenao mwenyewe, unashangaa yameshatekelezwa mahali fulani. Na namba tatu, kukatishwa tamaa. Kumbe makampuni makubwa, wafanyabiashara wakubwa hutumia kitu hiki kinaitwa confidentiality ili kulinda mikakati yao. Hii ni kanuni ya kimaendeleo. Jambo la pili ni kwamba watu wengi hawana taarifa ya kutosha kukupa ushauri, hasa ushauri sahihi. Kwa unapomweleza kila mtu, usidhani kila mtu ana uelewa wa uchumi, ana uzoefu wa uwekezaji, anajua vizuri mazingira ya soko na ana takwimu za kifedha. Ukitangaza mapema, unaweza kuishia kupata ushauri usio wa kitaalamu ambao unaweza kukukwamisha kabisa mipango yako. Na jambo la tatu, mipango ya kiuchumi bwana huwa na hatari au riski zinazohitaji utulivu. Mipango ya kiuchumi mara nyingi hubeba hatari na maamuzi magumu. Hivyo ni bora kufanya tathmini ya kimya kimya, kutafuta ushauri wa kitaalamu, kuandaa mikakati wazi kabla ya kusema hadharani. Hiyo ni muhimu sana. Na jambo la nne na la mwisho hapa na kukumbusha, sio kila mtu anataka maendeleo yako. Huu ni ukweli wa kijamii na kiuchumi. Ukitangaza mapema, unaweza kupata chuki, ukapata wivu, ukapata visingizio na ukapata vikwazo visivyo vya msingi. Wivu kwa mfano. Wivu mara nyingi huwa tunaoneana wivu watu tunaofahamiana vizuri, iwe kwa ngazi ya familia, iwe kwa ngazi ya kampuni, ya kibiashara ama kitaasisi. Wale tunaofahamiana, tulio kwenye anga moja, ndio huwa tunaoneana wivu. Kwa hiyo mtu anamuonea wivu jamaa yake kwa sababu amenunua kiwanja chake labda cha 200,000, amenunua chombo chake labda cha usafiri, au amejenga nyumba orofa tuseme ya shilingi milioni 500 au 300 au 800 na kadhalika. Huyo huyo mtu anaenda mjini, anaona maorofa mengi na haoni wivu. Haoni wivu kwa sababu wale walioyajenga yale maorofa hawajui kama ni watu binafsi ama ni makampuni, hawajui, ndio maana hawezi kuwa na wivu. Kumbe wivu mara nyingi tunaoneana kwa sababu tunakuwa tunawafahamu hao watu, au ni nchi au ni mtu binafsi au ni kampuni na kadhalika. Kwa hiyo wahusishe tu Muhimu kabisa, wataalamu, washirika na familia ya karibu unayoamini pasipo shaka. Hawa ndio wanaoweza kukupa msaada wa kweli. Nabii Yeremia katika kitabu chake anatukumbusha. Nabii Yeremia sura ile ya 2 aya ya 12 anasema, nami nikaondoka usiku, mimi na watu wachache pamoja nami, wala sikuwaeleza mtu yeyote lile jambo Mungu aliloliweka moyoni mwangu na kulitendea Yerusalemu. Nehemia alikuwa na mpango wa maendeleo ya kijamii na kiuchumi, kujenga upya ukuta wa Yerusalemu. Alifanya yafuatayo: hakusema mipango yake mapema, alichunguza kimya kimya, alishirikisha wachache tu, na kisha akatoa mpango baada ya kujiandaa kikamilifu. Kumbe huu ni mfano mkubwa wa strategic planning ya kimaendeleo, wa mpango mkakati wa kimaendeleo. Kwa hiyo katika mipango ya kiuchumi, kimya ni mkakati, sio woga. Wahusishe wanaohusika tu, na tangaza mpango wako baada ya kuwa thabiti, sawa na Nehemia alipofanya. Kumbe swali letu sasa, je, ni lazima kumshirikisha au kumwambia kila mtu mipango yako ya kimaendeleo? Sio lazima. Kimya kimya, watu waone matokeo.